Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Serikali na wananchi kwa ujumla wana wajibu wa kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kuwepo, sio tu kwa kujadili bali hata kwa kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Serikali imetakiwa kuunda tume huru ya kuchunguza tukio la kupigwa risasi katibu wa Jumuiya ya Kiislamu Sheikh Ponda Issa Ponda mkoani Morogoro. Serikali na wananchi kwa ujumla wana wajibu wa kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kuwepo, sio tu kwa kujadili bali hata kwa kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Ushauri huo umetolewa na Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Wakili Francis Stola, wakati akitoa tamko la chama hicho juu ya mambo kadhaa ya kisheria yaliyojitokeza katika kipindi cha miezi 6 hivi sasa. Amesema kwa sasa chama kimesikitishwa na hali ya kuongezeka kwa kasi matukio ya uvunjifu wa amani na haki za msingi za binadamu, ikiwemo haki ya kuishi na kupatiwa ulinzi katika jamii. Aidha, Wakili Stola amesema matumizi ya nguvu zikiwemo silaha za moto katika kujilinda na kulinda maisha ya mtu mwingine na mali ni haki ya kila mtu, huku akisisitiza sheria hairuhusu silaha hizo kutumika kinyume na hapo. Akizungumzia suala la uchunguzi wa vifo vyenye utata, Wakili Stola amesema kuwa kwa mujibu wa sheria vifo havifai kuundiwa tume, bali serikali kupitia Waziri wa Katiba na Sheria inapaswa kuunda mahakama za korona katika maeneo mbalimbali na kuteua waamuzi watakaochunguza vifo hivyo.
Hili ni tamko la Chama cha Sheria cha Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, juu ya mambo kadhaa ya kisheria yaliyojitokeza katika kipindi cha miezi 6 tangu baraza la uongozi la Chama cha Sheria lilipoingia madarakani mapema Februari mwaka huu 2013. Labda nianze tu kwa utangulizi. Baraza la uongozi, yani Governing Council la Chama cha Sheria Tanganyika liliingia madarakani mwezi wa Februari mwaka huu kwa kuchaguliwa katika uchaguzi uliofanyika kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa chama chetu kule Dodoma. Na uchaguzi ulifanyika kwa mujibu wa sheria ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, ambapo baraza zima lina wajumbe 10, akiwemo rais wa chama, makamu wa rais, mtunza hazina na wajumbe wengine 7. Tangu baraza hili lilipoingia madarakani, kuna masuala mbalimbali yaliyojitokeza yanayohusiana na mambo ya sheria ambayo chama kimeona ni vyema kuyatolea msimamo wa kisheria. Katika kutoa ufafanuzi wa msimamo wa kisheria, italazimika pia kugusa hata matukio yaliyotokea kabla baraza hili la uongozi halijaja kuwa madarakani. Chama cha Sheria cha Tanganyika kimeundwa na sheria ya bunge wakati wa mkoloni, sheria ya Chama cha Sheria cha Tanganyika, sheria namba 30 ya mwaka 1954. Na sheria hii ilianza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka 1955. Na madhumuni ya kuundwa kwa Chama cha Sheria yako 9, lakini kwa madhumuni ya mazungumzo ya leo nitataja madhumuni mawili tu. Dhumuni la kwanza ni kuisaidia serikali na mahakama katika mambo yote yanayohusu utungaji, utekelezaji na utumiaji wa sheria nchini Tanzania. Dhumuni la pili ni kuulinda na kuusaidia umma nchini Tanzania katika mambo yote yanayogusa au yanayohusiana au yatokanayo na sheria.
Siku chache baada ya kujeruhiwa kwa katibu wa Jumuiya ya Kiislamu Sheikh Ponda Issa Ponda, serikali imetakiwa kuunda tume huru ya kuchunguza tukio hilo lililotokea mkoani Morogoro. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ahmadi Salum, wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Hata hivyo, Sheikh Salumu ameomba Waislamu wote kuwa na uvumilivu na moyo wa subira, huku akiiachia tume hiyo ifanye kazi yake. Aidha, Sheikh Salum ameahidi kusonga mbele kisheria endapo tume hiyo itachelewesha au kushindwa kutoa majibu sahihi.
Ambacho tunachosema ni masikitiko yetu kwa tukio hili ambalo limemtokea mwenzetu Sheikh Issa Ponda la kudhuriwa kwa kitu kinachodhaniwa kwamba ni risasi. Kwamba jambo hili ni jambo ambalo limetuumiza sana, kwa sababu ni jambo ambalo pia utu na zile haki za binadamu hazikutumika. Sasa endapo jeshi la polisi litakuwa limehusika kwa namna moja ama nyingine na ikathibiti kwamba ni risasi, kwanza litakuwa limepoteza imani au limejenga mtazamo mbaya kwa jamii moja ya Kiislamu na jeshi lenyewe. Lakini pili, itakuwa kwamba ubinadamu haukuzingatiwa, kwa maana ya kwamba kumdhuru mtu kwa risasi ambaye si jambazi, maana Ponda si jambazi. Tunaamini kwamba jeshi la polisi lina weledi mkubwa katika kukamata wahalifu au kukamata watu mbalimbali. Ponda angeweza kukamatwa kwa njia nyingi tu. Alikuwa Zanzibar kule, akarudi kwa usafiri wa kawaida, akaja Dar es Salaam, akaja Morogoro, akaenda Kigoma. Walikuwa wana kila sababu za kumkamata endapo waliona kwamba wanamuhitajia, lakini kumkamata katika mazingira ya watu wengi na mkusanyiko, ule weledi unakosekana kwamba kitu chochote kinaweza kutokea. Sasa endapo jeshi la polisi litakuwa limehusika, kwa kweli litakuwa limewajengea Watanzania na hasa Waislamu sura ambayo si ya sawasawa. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam tunasema kwamba iundwe tume huru. Tume huru ambayo itakayothibitisha kweli ilikuwa ni risasi au ni kitu kingine. Tume ambayo wakati inaendelea kufanya kazi zake ni vizuri basi Kamanda Shilogile akajiuzulu ili kupisha hii tume ifanye kazi yake sawasawa, na ili kuifanya jamii na hasa Waislamu wawe na imani na hii tume kwamba kilicholetwa na tume kwamba ni majibu yaliyo sahihi.
Sakata la tozo la ushuru wa kokoto zinazotumika katika ujenzi wa barabara ya Musoma hadi Nyanguge jijini Mwanza limeleta mvutano mkubwa katika baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Musoma, ambapo mwagiza mwanasheria kufuatilia swala hilo kwa kampuni ya Chiko ya nchini China inayojenga barabara hiyo kabla ya kumfikisha mahakamani. Kauli hiyo imetolewa na madiwani hao katika kikao cha kawaida cha baraza cha kujadili vyanzo vya mapato vya halmashauri. Madiwani hao wamemtaka mwanasheria wa halmashauri kueleza kwa nini mkandarasi hajalipa ushuru wa madini ya ujenzi wakati halmashauri imemlipa fedha hizo.
Kisheria huwezi ukaimplement sheria ndogo kabla haijatangazwa. Kwa sasa hivi ndio maana tumeandika kwenye utekelezaji kilichokuwa kinafanyika, kwa tunasubiria sheria ndogo hii. Kwa baada ya hii sheria ndogo tutawaandikia wale wa China, kwanza tutaanza njia ya kidemokrasia, tutawaandikia barua au demand note kuwataka walipe, na kwa sababu ule ni mradi, hatuwezi tukasema kwamba tutaenda tutahesabu labda lori moja mbili tatu. Mara nyingi huwa tunakaa nao mezani, tunaangalia yani kwa ujumla kwamba wanatakiwa walipe kiasi.
Katika mjadala huo, kauli nzito imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Musoma, Magina Magesa, ambayo imedai kuwa kokoto hizo zimekuwa zikisafirishwa kupelekwa Nyamongo wilayani Tarime na mkoani Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa magorofa, hivyo hatua zisipochukuliwa haraka watayakamata malori hayo kwa nguvu na kushirikiana na wananchi.
Yetu inasafirishwa mpaka Nyamongo kwa ushahidi ambao watu wanayo. Kokoto yetu inapelekwa mpaka Mwanza kujenga magorofa ya Mwanza. Sasa huko barabara inaongezeka, lakini hapa tunaambiwa kwamba tukitoza eti barabara itapunguzwa. Ni kweli jamani, hayo ukiona hiyo hali inawezekana kweli? Kwa hiyo sisi tutachukua hata kama ni wananchi wenyewe, twende tuzuia yale malori huko anakopeleka kokoto. Ile kokoto wanaichukua bure pale, hawalipi chochote, na wakishachukua ile kokoto wanaenda wanaiuza sehemu nyingine kwa bei.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Butiama